Katika regional level ana kamati ya ulinzi wa usalama, ana mtendaji mkuu wa shughuli za serikali katika mkoa ambaye anaitwa katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ametosheleza kutengeneza serikali, na ndio maana anaweza akafanya maamuzi yaliyo sahihi katika ngazi ya mkoa husika, na serikali yake ikifanyiwa kazi na mtu anaitwa katibu mkuu, katibu tawala wa mkoa husika. Kwa minajili hiyo, maana yake ni nini? Hakuna shughuli yoyote ya maendeleo inaweza ikafanyika katika mkoa without intervention of the government at the regional level. That's why we are here. It means CSO zina play role ya kucomplement the core function of service delivery to the people. In so doing, CSO, they have to comply with the so-called the administrative arrangement within the government system. Kwa sababu huyu ndio amepewa mandate na nchi from the constitution ya kupeleka maendeleo. Kwa hiyo CSO have a role to comply with the business, with the vision, with the priorities of the so-called government. Now there is difference of the central and local government in two major areas. The major area where you can see the difference ni kwamba wakuu wangu waliokuwepo hapa asubuhi wote waliokuwa wakizungumzia role ya serikali na namna ya serikali inavyoweza kuendesha mahusiano sahihi na CSOs, wao they are doing it at the policy level. Wakina Profesa Kamuzora waliokuwepo hapa, yeye ni katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya uratibu na sera, is coordinating the all central ministry